Mkuu wa Mkoa wa Simiyu Daktari Yahaya Nawanda amesema maonyesho ya Nane Nane kanda ya Mashariki katika viwanja vya Nyakabindi yatakuwa ya kipekee kwa kuongeza vipando ambavyo vitawawezesha wakulima kujifunza kwa vitendo ili waweze kuongeza tija ya uzalishaji. Daktari Nawanda ameyasema hayo wakati wa kikao cha maandalizi ya maonyesho ya Nane Nane kilichowakutanisha wakuu wa mikoa ya Simiyu, Shinyanga na mkoa wa Mara, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi watendaji, makatibu tawala na wataalamu wa kilimo na mifugo.
Maonyesho ya Nane Nane yawe sehemu ya kupeleka maarifa mapya kwa wakulima wetu. Kwa hiyo na nyie ni wataalamu wa kilimo, tuwapelekee kitu ambacho mwaka jana hawakukiona na mwaka huu tukiwapelekea ambacho kinaweza kuongeza tija kwenye uzalishaji, kwenye ufugaji, kwenye kilimo na kwenye sekta nyingine ya uchumi, itawasaidia sana wananchi wetu. Wasije wakaona tu vipando vya mahindi, wanaona vipando vya pamba. Hapana, twende zaidi ya hivyo vipando. Tunaweza kufanyaje ili mwisho wa siku tuongeze tija katika uzalishaji? Yaani Nane Nane ikipita, wananchi waweze kuchukua kitu kichwani na ikawabadilishia maisha yao ya jana. Hiyo ndio falsafa ya Nane Nane.
Wakuu wa mikoa ya Mara na Shinyanga, baadhi ya wakuu wa wilaya wakatoa maoni yao kuhusiana na maandalizi hayo.
Hizo mtu akija kutembelea hapa ataona mahindi huko, ataona mahindi huko. Nadhani kwa hatua ya sasa hivi tumalize kwa mwaka huu, lakini in the future tufikirie ku specialize kwamba kama mtu anataka kuona matikiti yanalimwa, akienda kwenye site ya wilaya mfano ya Msalala, atakuta proper matikiti yamelimwa, atajifunza.
Kuna watu wamesema kwamba kuna mnada. Tuangalie huu mnada unatoa huduma gani? Watu wengi sana wanapenda kupata vinywaji, wanapenda kupata nyama choma, wanapenda kupata vitu gani? Na sisi tuangalie namna ya kuandaa vitu ambavyo vitakuwa attractive kwa hiyo siku.
Na kila halmashauri iweke bajeti yake kwenye mwaka wa fedha, waweke bajeti ya kujenga kibanda. Na Nane Nane ianze kuanzia tarehe 1 mpaka ile kilele cha tarehe 8.
Maandiko mazuri zaidi, na mimi tuna uwezo huo, tunao wataalamu wapo, ili tukipata wadhamini wa ndani au hata na wa nje, naamini jambo letu litakwenda vizuri zaidi.
Lakini nisisitize, kama ni mifugo tuone seriousness, kanda ya Ziwa ndiyo kinara wa mifugo, tuone kweli ipo kazi imefanyika ya kuwaonesha wananchi kulima kwa tija. Leo yupo mwananchi kule Songwe anaitwa Sumri, ana uwezo wa kufuga ng'ombe mmoja anayetoa lita 30 kwa siku. Leo unakuja Bariadi, miongoni mwa wakulima au wafugaji ambao wanafuga mifugo, lita nyingi ambazo zinaweza kuwa zinatoka ni lita 5, 6 mpaka 10.